Recho, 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 tulia, tulia.
Wewe nipishe, nipishe, niache, nipishe.
Tutaongea mke wangu, tutaongea. Ah, tutaongea.
Nipishe, nipishe.
Tutaongea sawa, tutaongea.
Oya, usinizingue, umesikia?
Ah, tutaongea.
Wewe nisikilize.
Tutaongea.
Oya, nipishe, nipishe.
Tutaongea.
Usinichanganye, umeelewa? Wewe nisikie nikwambie.
Sawa, tutaongea, tutaongea, tutaongea.
Sikiliza nikwambie. Bro, nipishe, pisha.
Ya kuzungumzika mke wangu.
Oya, pisha. Naomba nipishe nimuone wala yako, nimuone macho kwa macho. Pisha.
Tutaongea.
Kimbulu, kumbe nikiwa sipo ndio michezo yenu, si ndio? Yaani nimetoka kidogo tu, kidogo, mshafanya upumbavu wenu. Umeamua kutembea na baba yako, hata kama hajakuzaa, lakini huyu ni kama baba yako mzazi. Umeelewa wewe? Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Umeamua kupita kwenye njia zangu, karibu sana. Na kama umeamua kucheza kwenye himaya yangu, nakwambia cheza sana, ila mimi sio level zako. Na kama umeamua kupita na mimi, yani kushare na mimi, na kuomba jifunze kuoga. Jifunze kujisafisha. Sio umenielewa eh? Tena uwe msafi. Karibu kwenye himaya yangu. Naona mtu na mke mwenzie ndani ya traki moja. Sasa nataka uingie tucheze. Yaani wewe mbabe, hapo unajua kucheza kwenye anga zangu. Nataka uingie tucheze. Mpumbavu mmoja wewe. Hebu bro tupishe. Oya nipishe.
Nakwambia tutaongea mke wangu, tutaongea Recho.
Mimi na wewe tunakutana ndani.
Sawa.
Mimi na wewe tunakutana ndani.
Sawa, sawa.
Kimbulu. Oya. Wewe. Ondoka nyumbani kwangu. Tena fanya haraka, ondoka nyumbani kwangu. Sitaki hata nikuone. Na kwa taarifa yako, sikupi hata shilingi 100 mbovu. Kama rahisi kutafuta hiyo pesa, nenda katafute wewe afu fanye kazi ya kugawa. Toka!
Mke wangu, hebu tulia kwanza. Huyu unataka kumfukuza saizi, unataka aende wapi? Na usafiri saizi hawezi kupata.
Wewe kaa kimya. Siongei na mwenye mbwa, naongea na jibwa. Umenielewa? Alafu ukae kimya hivyo hivyo. Yaani bado tu mbele yangu unaendelea kumtetea huyu kahaba yako, si ndivyo?
Sio kama namtetea. Tambua huku mjini hana ndugu. Na magari ya Musoma muda huu hawezi kupata.
Apate gari, asipate gari, mimi hiyo hainihusu. Sijamleta mimi mjini hapa. Alikuja kwa shida zake na tabu zake, ndio nikamhifadhi. Si umeelewa eh? Kwa hiyo wewe nisikize nikwambie. Naomba utoke. Yaani kama unaona huyo wako anakuuma sana, ondokeni wote. Tokeni wote, siwahitaji. Shenzi we. We njoo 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 njoo. Kwende. Haya kwenu. Toka. Pumbavu wewe. Wewe pumbavu wako kafanya huko kwingine, sio kwangu. Kahaba mkubwa wewe.
Kama ndo na maisha mazuri kiasi kile.
Ndio na maisha mazuri. Yale ndio matokeo ya masomo yake.
Nakumbuka kama alikuwa ananipenda sana kipindi ambacho tuko chuo. Nahisi kwa sasa nina nafasi ya kuwa naye mara ya pili, kwa sababu ameniambia hana mahusiano yoyote.
Kama kukupenda ilikuwa zamani, kwa sasa wote tumekuwa. Huwezi jua, labda ana mahusiano na mtu mwingine.
Hilo sio muhimu Amba. Kuanzia leo nitahakikisha kama namweka hapa, lazima tutadata na mimi.
Ngoja kwanza nicheke. Hivi wewe, ngoja nikuulize Jackie. Wewe unampenda kweli Kamu au kwa ajili ya pesa zake?
Amba, kwa leo ni mshamba mkuja da leo. Huku da hakuna mapenzi. Wewe unauliza maswali ya kitu hivyo.
Wewe sio vizuri unachomfanyia mwenzio. Kama hana ubaya na mtu wowote, na unajua kabisa yule ni rafiki yetu toka chuo. Kwa hiyo unataka kumfanyia yote hayo, kakukosea kitu gani?
Amba, weka mbali na huu mchezo. Tena usije ukaropoka kwa Kamu hata kidogo.
Da. Kwa hiyo mwanangu Samundu, umeniaga hapa vizuri tu. Mimi naenda kwa mchumba nini kwa mbwembwe zote yani. Nikasema mwanangu anaenda kuopoa leo. Unafika kule nasikia umedimishwa. Umepigwa kelele za mwizi.
Yaani jinsi mpaka sasa hivi mwenzako mimi siamini kama yule mwanamke anaweza kunifanyia kitu kama hichi. Unajua yule mwanamke mimi nampenda sana je. Najitahidi kumpa kila hela anayotaka, lakini imekuwa ngumu kufungua moyo wake. Yaani nashindwa kuelewa Jason. Sijui nifanye nini kwa yule mwanamke.
Sikiza nikwambie Samundu. Hapo unatumika. Yaani anakufanya wewe kama kitega uchumi chake. Na tayari kashajua udhaifu wako ni nini.
Hata kama ameujua udhaifu wangu, lakini ndo alifanyie hivi mtoto mwanamke mwenzie. Jason mwenzako mimi nashindwa kuelewa. Hivyo wanawake tuwafanyie nini ili mradi wapate kuridhika? Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Yaani kausila kunitia mimi mwizi. Mimi? Ah.
Sasa nisikilize. Kuanzia leo mimi ndo nitakuwa ticha wako. Nataka nikupe madini mwanangu. Nitakuelekeza jinsi gani ya kumpata yule mwanamke na kurudisha pesa zako zote ulizozitoa.
Kweli unaweza kunisaidia kumpata?
Wewe Samundu kweli chizi wewe. Ina maana pesa zako sio muhimu, ila Kauthar ndio muhimu. Haya, ngoja nikupe madini hapa.
Vipi? Amefanikiwa kupata usafiri?
Ndio. Ameondoka.
Amba. Mbona unaniangalia hivyo? Kuna usalama?
Ah. Naona baada ya kuja Jackie umefurahi mwenyewe.
Amba. Hivyo unajua kama wewe mchunguzi sana. Anyway, kusema kweli mimi Jackie ni mwanamke ambaye nilimpenda sana. Lakini bahati mbaya sikupata nafasi kwenye moyo wake. Na kama unavyokumbuka kipindi kile Jackie alikuwa anatoka na Max, kwa hiyo ikazidi kuwa mbaya kwa upande wangu.
Nakumbuka. Vipi kwa sasa? Una mpango wote wa kumwambia hisia zako juu yake?
Tumeongea mengi sana mimi na Jackie. Lakini sikufanikiwa kumgusia kuhusu swala la mahusiano. Ila kama itakuwa iko single, kwangu mimi itakuwa ni nafuu. Kwa sababu kama unavyoona mimi niko single pia.
Hivi kama mbona unakurupuka wewe? Mwenzako ana mambo yake kibao sasa hivi na kashakusahau muda mrefu sana, bado unakumbushia kitu gani? Kwa nini umwache mwenzako afanye mambo yake? Alafu sikiliza. Mimi naona umchunguze kwanza. Usikurupuke.
Amber, are you okay? Mbona unaongea kama mtu ambaye hayuko sawa?
Hamna kama, nipo sawa. I'm okay.
Kwa hiyo nilipotoa wazo kwamba tumsingizie na kutongoza ukaamua kufanya kweli, si ndio? Kumbe nyewe mna mambo yenu tokea zamani, lakini mimi mnanifanya mjinga. Yeye unatembea na kile kidole cha kazi ambacho hakijui hata kuoga wala kufua nguo yake ndani ni shida. Mbona unanichanganya na vitu vya ajabu sana wewe? Kwa hiyo unanichukuliaje wewe? Unanidharau kiasi hicho, si ndio?
Mke wangu, hivi nikuambie mara ngapi hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na Kimbulu. Alafu isitoshe mimi nakuheshimu sana mke wangu, tofauti na unavyonijua.
Hebu acha uongo bwana. Hakuna lolote kitu gani? Na kati niwakuta mnakumbatiana pale nje, mnanifanya mimi mjinga, si ndio? Nisikilize nikwambie Brown, mimi mwenzio sikuogopi kwa lolote wala sikuogopi kwa chochote. Yaani unavyotaka na mimi nataka, unapokuja na mimi nakuja. Kwa hiyo sidhani kwamba nakuogopa. Kwa taarifa yako wewe mwanaume, nitakuja nikuloge kilogo hicho ambacho hutoamini kwenye maisha yako. Wewe unanionaje mimi? Unanidharau sana, unanifanya mimi ni mjinga, sina akili. Unanichanganya na vitu vya ajabu mimi wewe. Unashindwa kutafuta watu wenye akili zao kwa nje, unanichanganya na mataira mimi wewe. Unanionaje?
Recho, ugomvi wote huu wa nini?
Hiyo yote tatizo, hutaki kumpa mtu nafasi ya kujieleza. Hebu jaribu kunipa nafasi na mimi kunisikiliza. Hakuna lolote linaloendelea kati yangu mimi na Kimbulu. Na kuheshimu na kupenda kama mke wangu.
Hey, ujieleze kitu gani ambacho mimi sikijui kitu gani? Yaani nikupe nafasi ya kujieleza ili undanganye, si ndio? Kwa taarifa yako mimi sidanganyiki mwenzio. Ninapokuambia mimi ni chizi kuliko wale machizi wenyewe. Umesikia wewe? Kwa taarifa yako mimi bangi kama navuta lakini sivuti na sijawahi kuvuta hata siku moja. Mimi mwenzio nimevurugwa, nimechanganyikiwa, umenielewa? Yaani wewe alafu ulipokuwa huna akili timamu, sasa ulipokuwa mwenda wazimu. Nataka nimpige pale nje unamzuia. Ina maana unazuia mimi nisimpige? Unamtetea wala yako, ina maana yeye ni bora kuliko mimi, si ndio? Nisikilize nikwambie Brown. Mimi mwenzio wewe narudi mara ya pili sikuogopi. Yaani wote wawili pale nje ningewatifua na hamna cha kunifa. Ningekukumuta kama mtoto wangu, umeelewa? Tena iwe mwanzo na mwisho. Humu ndani humu mnavyotaka ndio na mimi nataka. Yaani humu ndani kutachimbika, humu ndani utawaka moto. Hakuna atakayekaa, hakuna atakayesimama. Mimi mwenzio nikianzisha balaa langu hamna atakayekuja kuamlia. FFU wenyewe hawezi kukanyaga humu ndani. Mziki wangu nikiuanzisha. Mimi nimeona wajinga tu nimewadharau. Kwa hiyo nadhani ulivyomzuia hapa nimeshindwa kumpiga. Nimeshindwa kumpiga na kuuliza. Nisikilize. Wewe naomba uniheshimu kama ninavyokuheshimu. Yaani wewe ukinitafuta mimi mwenzio nakutafuta vizuri. Alafu iwe mwanzo na mwisho. Usirudie tena ujinga wako. Na sijakusamehe. Umeelewa? Mimi nitaamua mimi nifanye nini. Wewe huwezi ukanichanganya wewe. Yaani na kishombo kama kile. Ile si shombo ile. Wewe mwenda azimu nini? Nisikilize. Naomba shika adabu yako na adabu ikushike. Mimi sio mpumbavu. Mimi sio mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Nikiona tu picha najua kitu gani kinaendelea. Sasa subiri. Subiri hivyo hivyo ndio utanijua mimi ni chizi au mwenda wazimu. Umenielewa?
Oh, roho yangu inauma, nimebaki peke yangu, dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu bila huruma, wanaitesa nafsi yangu, wananiona kama funza, mko wapi wazazi?
Wewe Kimbulu, unafanyaje hapa?
Mama amenifukuza. Kisa amekutana ongea na baba. Na mimi huku sina ndugu. Na sijui hata nenda wapi.
Lakini Kimbulu, kwa nini utembee na baba? Umeona sasa mpaka umekasirisha mama kaamua kufukuza.
Najua ni wazazi wako, lazima uwe upande wao. Lakini niamini, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Yaani unataka kuniambia baba na mama anakusingizia wewe? Kwa misingi ipi labda? Anyway, hebu twende ndani tutazungumza vizuri. Na anafanya hivi kwa sababu ya Kasuku. Anakupenda sana. Hatuweza kuwa na furaha ukiondoka.
Asante sana kakangu.
Lakini tambua kitu kimoja. Hizi habari za wewe kutembea na baba sitaki tena kuzisikia katika masikio yangu. Haya, twende ndani.
Oh, roho yangu inauma, nimebaki peke yangu, dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu bila huruma, wanaitesa nafsi yangu, wananiona kama funza, mko wapi wazazi wangu? Sijui kosa.
Huyu anafanya nini hapa? Wewe, si nilikwambia uondoke? Kimekurudisha nini? Wewe mbona sio mwelewa? Naongea na wewe.
Mama, mimi ndo nimemrudisha.
Wydon, katika siku ambazo nataka kunitibua ni leo. Kama mnataka amani ya humu ndani iendelee, basi huyu kidudu mtu aondoke. Wewe mwanamke, naomba utoke ndani ya nyumba yangu sasa hivi.
Recho mke wangu, hebu msikize Wydon kwanza. Tujue habari za Kasuku. Kasuku anaendeleaje?
Kasuku yuko hospitalini, nimemwacha na bibi. Hapa nimerudi mara moja tu kwa ajili ya kufuata pesa za matibabu pamoja na nguo zake.
Kwa hiyo amepona huyu kwa mahututi?
Kasuku anaendelea vizuri na kesho panapo majaliwa anaweza kuruhusiwa. Alafu kuhusu Kimburu, naomba endelee kubaki hapa kwa sababu Kasuku akitoka hospitalini anahitaji mwangalizi wa karibu.
Kwa hiyo wasichana kazi wameisha? Kwani mbona unamng'ang'ania sana huyu binti? Mna ajenda gani nyie? Nisikize nikwambie. Wasichana wa kazi wamejaa kibao mtaani wanatafuta kazi za ndani. Lakini sio huyu. Na swala la msichana wa kazi niachie mimi, nitamtafuta mwenyewe. Huyu mimi simtaki. Wewe mwanamke naomba uondoke nyumbani kwangu. Wewe usinitibue wewe. Sitaki nikuone.
Mama, naomba tuendelee kumpa nafasi nyingine Kimburu kwa sababu Kasuku amzoea sana.
Yaani Kasuku amepona? Anaponaje? Yaani lazima nitimize mpango wangu. Yaani lazima niende kwa mganga nikamuue.
Recho mke wangu, hebu nisikilize kwanza. Mimi naona mpango tusiufanye leo. Tusiwe na haraka. Sasa mimi najua yule mama atatushtukia.
Yaani leo ndo leo. Yaani mtu nimejaribu kila njia kumuua, lakini aponea chupuchupu kila wakati. Safari hii lazima nitumie hii nafasi kummaliza mazima.
Lakini Recho,
wewe nifate. Lazima tukamuue Kasuku leo. Na hii kesi itamwangukia Kimburu kwa sababu yeye ndo anajulikana alimsukuma. Na nafasi hii mume wangu tukiikosa leo hatuipati tena. Huo muda ambao yuko hospitali ni lazima afie huko huko. Hatutakuwa na kesi yoyote sisi. Tuondoke.
Mtoto mwenyewe ndio huyu.
Ndio huyo.
Cette chose est très facile. Kuma makosi na makosi. Shika. Sasa sikilize. Tena sikilize kwa makini. Dawa ambayo ninakupatia utakwenda kuichanga kwenye maji. Alafu utaelekea chumbani anapolala huyo mtoto. Utahimiza hiyo dawa kwenye mto wake, huku ukitaja jina lake mara tatu.
Ndio hilo tu mganga.
Ndio hilo tu. Force-toi maman. Force-toi. Il faut que tu le fasses à secret. Que personne ne puisse te voir.
Sijakuelewa.
Namaanisha kwamba hautaki kuonekana na mtu yoyote pindi unapokuwa unafanya hilo jambo. Hakikisha unalifanya kwa makini mkubwa sana, hata mtu yoyote asiwaoni.
Sawa, tutajitahidi. Brown, inabidi tukafanye sasa hivi kwa sababu sasa hizi nina uhakika Wydon pamoja na Kimburu watakuwa hospitali. Kwa sasa hivi tukafanikisha kufanya hili jambo.
Vous pouvez partir. Vous pouvez partir. Partez un peu. Partez un peu. Partez un peu. Partez un peu. Sasa mnaweza mkaondoka.
Sijui kosa langu nini linalofanya nitese, adhabu zitaisha lini? Kupigwa pigwa mateke, wenda labda fungu langu liliandikwa niteseke, wenzangu wapate furaha, Mimi nivune upweke, mana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike. Natamani ningekuwa na babangu mkono anishike. Natamani sauti yangu yonyonge walipoifike. Natamani walipolala wao na mimi wanizike.
Mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima.
Tazama, tazama, tazama nayopitia, napigwa natukanwa, sio siri naumia. Tazama, tazama, tazama nayopitia, yananiumiza sana, nashindwa kuvumilia.